Iwapo tutaenda katika kura ya maoni itakuwa vipi, tukijua kwamba saizi tume ya uchaguzi na mipaka haiko pale, IEBC haipo. Kura yote ya maoni tunahitaji kuwa na tume huru kuwa pale. Iwapo ndiyo njia hiyo, mustakabali ni upi?
Ndiposa unaona ni vigumu sana kujaribu kusema hii ripoti iweze kuwa implemented jinsi ilivyo. Ni vigumu sana kwa sababu kuna vitu ambavyo ni lazima ziwekwe sawa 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 kabla ya kwenda hatua nyingine. Kwa hivyo itaenda hatua baada ya nyingine, ili jambo moja likaweze kuongoza kwenda kwa hatua nyingine. Kwa mfano, kwenye hii ripoti ya NADCO kuna recommendation kwamba kuteuliwa kwa tume ya uchaguzi yafaa ifanywe in consultation na all stakeholders. Kwa hivyo mimi nikifikiria sasa, labda hapo ndipo macho yote itaenda kuangazia sasa, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza, actually hapa nchini Kenya kuna eneo bunge halijakuwa na mbunge for more than one year. Wakati ambao Mheshimiwa Barongo anapeana basari huko kwake, kuna eneo bunge hapa Kenya hawajui hiyo basari itawafikia lini. Kwa hivyo nadhani itabidi wale ambao walitengeneza na watekelezaji wake sasa, ambao kwa sasa nadhani bunge ina mchango mkubwa wa kufanya, ni sasa kuweka mikakati na kuweka time frame kwamba kuanzia wakati huu kufika wakati huu tunaweza kuachieve hili, kwa sababu ukweli ni kwamba alivyosema mheshimiwa, kuna vipengee vya katiba hauwezi ukagusa. Kama for example tunaposema tunataka kiongozi wa upinzani, tunataka waziri mkuu, lazima mwananchi wa kawaida awe na usemi pale, na kama mwananchi atakuwa na usemi pale, inamaanisha lazima commission iwepo ili tufanye referendum. IEBC kama ilivyo sasa hivi hatuna uwezo wa kufanya uchaguzi wa aina yoyote ile. Tuko tu pale kwa jina tu IEBC, lakini hatuna utekelezaji. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ripoti hii itaweza kukaa sana kabla iwe implemented. Kuna uwezekano hii ripoti ililetwa kwa sababu ya kutuliza ile temperatures, pressure irudi chini.
Na zile siku 45 ambazo zimepeanwa.
Unajua shida ya Kenya, watu wengi inafaa waelewe kwamba Kenya is a democratic, is a political country. Hata tusitumie democratic, is a political country, na shida zetu zinatafutwa, zinatatuliwa kisiasa. Na hii ripoti ilikuja kama remedy kuweza kusuluhisha temperatures. Na tumekuwa tukizungumzia pale awali ghasia za Haiti. Kama Kenya hawangekubali uketi chini, Rais Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kama hawangekubali kwamba wacha tuwe na mazungumzo, kuna uwezekano nchi sasa hivi tungekuwa mahali pabaya. Lakini walipokubali wakaketi, tulitafuta ile remedy ya kuweza kusuluhisha ile tatizo, na baada ya hapo, kwa sababu kwa njia moja au nyingine tayari rais na Raila, kiongozi wa upinzani, walikuwa wameshafanya handshake chini ya meza. Unaona sasa ikakuwa baba anakuwa proposed kwenda chairman AU, na pressure ya huko inaenda ikirudi chini, mambo inaenda ikiisha. So moving forward, pressure ya maandamano imeisha Kenya. Moving forward, mambo ya kupiga kelele imeisha. So hii ilituliza, ilikuwa ya kutuliza pressure, na pressure imetulia 45 days haziwezi kamake. Hata haiwezekani, kwa sababu utaangalia hata ripoti yenyewe wakati ilianza, mwanzo walisema siku 30, wakasema siku 60, wakasema tuongeze ikuwe 90. Kama kutengeneza ripoti ilichukua more than 45 days, how do you intend to implement a report that was constructed in 90 days to do it in 45 days?
Kwa hivyo huoni hiyo ripoti ikitekelezwa au vipi?
Haiwezi kutekelezwa. Mambo machache yatawekwa kwa sababu bado tunataka pressure ipunguzwe, lakini mambo mengi sana yatangoja mpaka 2032.
Kwa hivyo na pesa mlipa ushuru, wakati unasema kwamba haiwezi tekelezwa na wale wanachama waliketi na pesa za mlipa ushuru zilitumika.
Lakini ni Kenya Dora hapa Kenya, na mheshimiwa hapa atakubaliana na mimi. Hii ni Kenya ambapo hakuna mtu anajali pesa za mlipa ushuru, kuanzia kwa viongozi ambao wamechaguliwa, kwa viongozi wamepewa nafasi, wametunikiwa nafasi ya kutumikia nchi, wote hakuna mtu anajali pesa ya mlipa ushuru. So long as mtu amepewa allowance yake na amepata kitu cha kukula. Hawa watu wengine wanaona kama sisi tunaona kama hatuna haja. So kwa hivyo hii pesa ya mlipa ushuru ile ambayo imeenda pale na ile kidogo itaenda pale, tukubali tu kwamba ni hivyo, hii ni Kenya.
Mheshimiwa anataka kusema kitu.